Fanya misako na doria katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Shinyanga na kufanikisha kukamata vitu na vielelezo mbalimbali kama ifuatavyo. Tumeweza kukamata lita 910 za mafuta aina ya diesel yanayotumika katika mradi wa reli ya mwendokasi ya SGR. Pia tumeweza kukamata bunduki moja aina shotgun pump action iliyotumika katika tukio la ujambazi huko katika kambi ya Wachina wanaojenga reli ya mwendokasi SGR maeneo ya Old Shinyanga. Tukio hili lilitokea majira ya saa 8:30 za usiku tarehe 4 kuamkia tarehe 5 pale Old Shinyanga. Hakuna madhara yaliyotokea zaidi ya silaha hii pump action iliondoka, ambayo baada ya msako mkali tuliweza kuikamata. Ina maana walinzi wa pale ndio walikuwa na hii silaha. Mlinzi yule aliyekuwa na hii silaha alifungwa kamba na silaha hii wale majambazi waliichukua. Walivyoichukua ndipo wakaondoka nayo, hatimaye kwenda kuitelekeza huko mashambani. Wakati tuko katika msako mkali tuliweza kuokota vitambulisho mbalimbali sambamba na silaha hii, lakini kwa kushirikiana na viongozi wa kijiji ambao wako karibu na lile eneo. Pia tumeweza kukamata pikipiki 8 ambazo zilikuwa zinatumika katika usafirishaji wa mafuta ya wizi na vifaa mbalimbali vilikuwa vinatumika katika kuhujumu mradi wa SGR kama madumu ya kubebea mafuta na mapira ya kunyonyea mafuta. Vile vile jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga limefanikiwa kukamata watuhumiwa 9 wa ujambazi ambao walihusika katika tukio la ujambazi lililotokea tarehe 4 mwezi wa pili 2023 katika kambi ya Wachina wanaojenga reli ya mwendokasi huko maeneo ya Old Shinyanga. Lakini pia katika ukamataji huo tulifanikiwa kukamata pesa za nchi mbalimbali kama ifuatavyo: Naira 16,000 za Nigeria, dola 100,500 za Vietnam, yuan 20 za Kichina, dinar 1.5 za Kuwait na rial 900 za Cambodia. Uchunguzi wa tukio hili unaendelea. Pesa hizi tumezikamata kwa hao majambazi ambao nimesema tumewakamata walikuwa nazo. Waliiba na pesa za Kitanzania, inaelekea walishagawana. Pesa hizi walishindwa jinsi ya kuzichange, maana ni pesa za kigeni. Na watuhumiwa hawa ambao tumewakamata wakiwa na hizi pesa, tumewakamatia wakiwa wanatoroka maeneo ya Nzega mkoa wa Tabora. Jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga linawataka wananchi hususani vijana kuacha tabia kujihusisha na vitendo vya uhalifu na pia kuacha kabisa kufanya hujuma dhidi ya mradi wa reli ya mwendo kasi, yani SGR, kwani katika serikali ya awamu ya 6 imedhamiria kuwatumikia wananchi wake kwa kuwajengea miundombinu madhubuti, na hivyo inahitaji kuungwa mkono katika juhudi hizo na si kufanya haya mambo yanayofanyika ya kuiba mafuta. Lakini nitoe onyo kwa wahalifu. Jeshi la polisi Shinyanga tumejipanga kama ambavyo mnaona tunakamata watuhumiwa na tutaendelea kuwakamata, na tumeshafahamu mahali ambapo wanapeleka kule kwenye migodi Mwakutolia. Ninawatahadharisha kule kwamba misako mikali itaendelea kufanyika na misako hii itakuwa ni endelevu.